Uliiacha. Lakini leo umewadhihirishia vijana kwamba mimi niko pamoja nanyi. Leo umeanza na umeahidi hapa kutakuwa na kombe la jimbo la Kiwani la mheshimiwa mbunge na mwakilishi na madiwani. Na niwahakikishie nitamshawishi mheshimiwa mbunge kombe hili liwe na ushindani hata na lile jimbo jirani. Jimbo hili la Kiwani liwe ni zaidi ya jimbo la Mtambile. Maana kwenye matayarisho lakini pia kwenye zawadi, basi jimbo la Kiwani liweko juu zaidi.
Tunaboresha michezo, na kuboresha michezo ni kuwapatia wanamichezo wote vifaa vya michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba ahadi ile leo tunaitekeleza, na vijiji au vilabu 20 vya jimbo letu leo vitakabidhiwa zawadi hizi. Lakini zawadi hizi za jezi ambazo zinakabidhiwa, haya ni matayarisho ya kombe la jimbo ambalo mimi na mheshimiwa mwakilishi pamoja na madiwani wetu tutaliandaa. Lakini tulikuwa hatuwezi kuandaa bila kuandaa wanamichezo. Kwa hiyo wanamichezo wote wa vijiji vyetu vyote vya jimbo la Kiwani watashiriki kwenye kombe hilo.
Mashindano ambayo tunategemea tutaendelea, tutajipanga vizuri, tutatafuta wachezaji, tutachajisha. Nikiwa kama captain wa African Kivumbi, nitafanya kwa mradi wa aina yoyote kuwachajisha viongozi na wachezaji wenzangu na wanachama, washabiki wote, alimradi kupigania kuchukua kombe kama tulivyoanza leo. Na niseme tu kwamba hii leo ni mwanzo tu. Mungu atujalie uhai na uzima, tutaendelea vizuri.
Kwanza nimepata furaha kubwa sana ya kupata zawadi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kiwani. Pia nimpongeze sana na nimpe shukrani za dhati, na nawaomba baadhi ya viongozi wengine wajitokeze kwa wingi kulifanya pirika hili. Nashukuru sana. Tumejipanga vizuri na tunajiandaa, ingawa timu bado haina mazoezi ya kutosha, lakini kwa vile kuna ligi ya Mheshimiwa mbunge tutafanya mazoezi ya kufa mtu ili tuje tufanye hilo.